Aisee, leo sitozungumza chochote kuhusiana na masuala ya afya kwa sababu nimeamka asubuhi nikakuta video zangu zaidi ya 80 zimefutwa. Zimebakia video chache tu kama 10 na. Unajua sijaposti siku mbili tatu hizi. Nikasema hebu ngoja niangalie video zangu hizi vipi zinaendeleaje. Na cheki hivi nakuta video ya mwisho ambayo nimeposti ni miezi 7 iliyopita. Miezi 7? Wakati nimeposti mimi wiki 2 zilizopita. Ah, nafungua hivi kwenye video zangu zote zimefutwa, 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 zimefutwa. Da, sijajua nani amefuta, sijajua ni nani, lakini nakumbuka jana yake mida wakati nipo kazini, nilikuwa nimeingia zamu ya usiku, nilipata message kwenye email yangu kwamba kuna kitu fulani hivi kimejiunga kwenye nini nini video. Sasa nilikuwa nipo kazini, kwa hiyo sikufanikiwa kusoma ile message vizuri sana. Ah, sasa nikasema basi kwa kitu nitaisoma ile message nione kitu gani. Bwana, hapo ndo nilipokosea bwana. Sijui ndo mtu alikuwa amenihaki, sijui ni yeye nadhani alikuwa amenihaki. Message yake ya kwanza ambayo nilipata ni hii hapa hii. Unaona hapa? Baada hapo nikatumia tena message hii hapa hii kwamba bwana huyu mtu. Sasa hizi message nilizielewa baada ya kufanyaje, baada ya kwamba kuona kwamba tayari kuna shida. Ndio nilikuwa nipo kazini, kwa nilikuwa busy busy na kazi, kwa nilikuwa nimeweka simu pembeni. So unajua ile una focus na kazi. Ya mimi ni daktari. Nashtuka asubuhi leo na check hivi, hamna kitu, video kibao ameshazifuta. Alafu baada ya kuona kwamba amezifuta, ikabidi niwahi basi kubadilisha email kabisa kila kitu, kuilock ile account, kufanya hivi ili kuzuia asiendelee kufanya yale maudhi anayofanya. Na aliyekuwa anafuta anaendelea kuzifuta. Bahati njema tu nashukuru Mungu nikamuwahi, na baada ya hapo akaniambia kwamba amenikomoa. Ndivyo hivyo video zimekwenda. Sasa sijajua amenikomoa mimi au kakomoa wa Tanzania, sijajua. Na mimi natoa na post video ambazo ninaamini kama daktari watu wengi wanahitaji kujifunza. Na ngoja niseme ukweli kabisa, mara nyingi ninapokuwa kama daktari pale nipo kwenye ofisi yangu ya udaktari, siwezi kuongea na mgonjwa kwa urefu kama ninavyoongea na ninyi hapa. Hapa ndo nafasi yangu pekee nilionayo ya kuongea kwa urefu, kwa kina, kile ninachokielewa. Sasa nina foleni ndefu, wagonjwa watano wako wananisubiri, uanze kumfundisha mgonjwa huku dakika 15 nzima, dakika 10 nzima, haiwezekani. Si unajua? Kwa mara nyingi niliamua kufungua channel hii kwa ajili ya swala hilo, kufundisha watu ambao hizi information hawawezi kuzipata. Tena nafundisha sayansi ngumu kwa lugha nyepesi. Lakini jamaa akaamua kupita na video zangu kafuta. Anyway, ni sawa, yameshapita hayo. Nimeshaongea tayari na YouTube, lakini nahitaji msaada. Kama mtu anajua namna gani ya kuweza kuzirudisha zile video, anaweza akaniambia tukaanza kuzirudisha. Au kama labda kuna mtu alikuwa anazidownload, ni sawa kabisa. Lakini pia kitu kingine, namshukuru Mungu sana kwa sababu japo amefuta video, bado hajafuta taaluma nilionayo ya kuwa ni daktari na mtaalamu wa masuala ya chakula. Hiyo hajaifuta. Hiyo nashukuru Mungu hajaifuta na hawezi kuifuta. Lakini cha pili ambacho nashukuru Mungu ni kwamba hajaniibia karama nilionayo ya kuzungumza hivi, kujaribu kuongea na watu. Lakini pia hata vifaa vyangu vya kurekodia hivi pia na my favorite background hajaniibia pia. Nashukuru Mungu kwa hilo. I say kama una namna fulani naweza nikapata video zangu na ujuzi fulani hivi, unaweza ukaniambia chini kwenye comment, alafu mimi nitakucheki uweze kuona unanisaidiaje pia. Lakini this time nitakuwa makini kweli kweli. Sasa kwa kuwa hizo video zimepotea, sasa hivi labda niseme hivi, ninatangaza vita katika phase inayofuata ndani ya mwaka huu 2026 2027 nitakuwa nina posti video ambazo ni za kina kweli kweli na ambazo nimezifanyia uchunguzi mimi mwenyewe maabara na kuziona ushahidi wake. Kwa mfano, utaona video inayokuja baada ya siku 3 ambapo nimezungumzia, nilijaribu kufanya uchunguzi wa kula mboga za majani kwa siku 14 mfululizo, mboga za majani peke yake, alafu nikajipima kuweza kuangalia mabadiliko kabla sijala mboga za majani na baada ya kula mboga za majani. Uwezekano wa kansa ulipungua, uwezekano wa magonjwa ya pressure, mafuta ndani ya mwili yalipungua kiasi gani, kilo zilipungua kiasi gani. Hizo ndio video zitakazofuata sasa hivi. Kwa hiyo najua ulikuwa unanisupport tangu mwanzo, unacheki video zangu, usijali, tutaendelea kucheki tena video, na kama tukigundua namna ya kuweza kuzirudisha hizo video tutazirudisha tena. I say stick with me. It's Doctor Daniel here.